Vipi kiongozi?
Safi. Kwema Diga.
Naona unamwagia mwagia maua hapa.
Ya, nanyeshea nyeshea. Unajua maua yana faida nyingi sana, sio urembo. Karibu.
Freshi, mambo yanakwendaje?
Safi. Vipi kazi yetu?
Ai bwana, kazi inaenda vizuri lakini sio vizuri.
Imekuwaje tu?
Nimekuja na Mr. Patrick.
Mr. Patrick,
Kuna mchongo inabidi tuongee.
Ishu gani tu? Maana kazi yetu haijaisha, unaniambia kuna ishu ingine.
Ninaishi kidogo na bwana Mturuki. Yes. Nina tatizo na Mturuki, namhitaji kwa udi na uvumba. Niliongea na Digala, kuna utaratibu atakiwa tufanye, lakini mpaka sasa hivi Digala bado tujakamilisha, mambo ni mengi sana juu yake. Kwa hiyo leo tuliconfirm tuje kwako tuonane ili tuzungumze kuhusu hili swala, sababu hata aliniambia katika issue ambayo mimi nimemkabidhi na wewe pia kuna kazi umemkabidhi, ila hizo kazi zinahusiana na watu wa aina wao mbili.
Yeah.
Kwa kama itakuwa sawa, naomba tufanye kitu kimoja ambacho kitakuwa kina faida kati yetu. Sijui kama itakuwa sawa, Mr. December.
Digala, Digala, Digala. Mimi mwenyewe namtaka Mturuki.
Mamjumbe. Hapo hapo shoga yangu mamjumbe. Shoga yangu mbaya wewe. Au umepata shoga mpya? Maana umbea wote sasa hivi unanipita huku unanipita huku, mara Mturuki, mara Mwarabu, mara si Asma kapata nyumba ya Mwarabu. He! Shoga. Ubaya ubaya.
Shogangu, sio kama nimekutenga. Tuko tu pamoja, lakini mwezani kuna mambo yani kidogo yananichanganya na vikoba hivi vinne ndio vinafanya niwe busy, yani nakuwa ninakosa hata muda wa kukaa kuzunguka zunguka, ndio nakosa. Sio kusema tumeachana, hapana.
Mimi mwenyewe na vikoba 21 na madeni juu. Lakini nakaa hapo na umbea naletewa. Wewe shoga yangu unanipita kama unijui.
Au umepata shoga mpya?
Wewe ndio umepata shoga mpya, maana hata ushoga wenyewe mimi na wewe siku hizi hata umbea uniletei. Haya mambo ya Mturuki na Mwarabu yote hujaleta. Kuna wageni wapi wametoka huko sijui wameenda kwa Mwarabu sijui wapi, nasikia tu mtaani. Kijiwe kidogo lakini maneno haya nipiti yamejaa.